Alafu kule wanaenda kumdanganya baba yao kwamba ndugu yetu huyo mnyama mkali amemlalua, amemuua, amemaliza. Nini? Kitu gani kilicho kile kinatafutwa? Maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono. Maono yako iweze kuyafikia, ndugu yangu, utapitia misukosuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Biashara yako unayopitia lazima ipitie misukosuko. Kama bado hujafahamu, ufahamu hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya tatu, kutangatanga. Hapo kujenga kujiamini. Ukisoma kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza mpaka sura ya 13 utaona habari za Yeremia. Yeremia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya tatu, kutangatanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna roho ya kutangatanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo roho ya kutangatanga, Wakristo wengi sana wamewasha wasi. Hii roho ya kutangatanga. Ujue kwamba tunaenda na vitu viwili katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inazungumzia vitu viwili muhimu ambavyo viko katika ulimwengu wa kiroho ambavyo vinaonekana kwa damu na nyama. Maana tunazungumzia maisha yetu. Yesu asifiwe sana. Ili wewe upate kufanikiwa katika maisha yako. Sasa kuna hii hali ya kutangatanga. Watu wanatangatanga sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawawi na mpango mmoja. Hawawi na mkakati mmoja. Yaani kumejua tu kunu shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kutangatanga. Yaani unatangatanga. Yaani ulikuwa na kibiashara chako. Leo ulikuwa unauza vitunguu vizuri, yaani unapata faida nzuri. Huku kumejua mnyembe gani? Anakuambia sasa sisi kule yani ilikuwa sehemu tu ukiingia ni ya kuchota tu. Kwa hiyo kuna kijiji fulani kupita Itobela, tunazama zama wapi kule? Igoweko. Igoweko. Watu walikuwa wanaingia chimba kufuata maembe. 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 Sasa ulikuwa na biashara yako nzuri. Unaona sasa kule ni ya kule tu ya kujichotea kule tu. Yaani wewe nafasi yako tu kubeba nguvu yako. Kule tu mzee. Sasa kule hizo ndio watu zinazo wasili. Kule. Sasa ulikuwa na mipango yako, ulikuwa na biashara yako nzuri. Inawezekana ulikuwa na biashara yako kama zao vizuri, pengine ulikuwa na kazi yako. Ulikuwa mfundi umeme vizuri kaka. Usikuja kwamba kuna maembe, yaani ni kule. Sasa kuhangaika kupanda kwenye gari na kufanyaje? Unaona kazi sasa hii ni kazi ngumu. Unaona kule ni kuchota tu. Kwa hiyo wewe ni nafasi yako. Chuma bado inatembea. Unaachana na kazi. Wewe kama ulikuwa unafanya kazi, unaona sasa kule sasa mpaka yakalishe msimu wa maembe nitakuwa na hela. Tanga tanga. Watu wameshindwa kufikia hatima. Ni kwa nini? Kwenye biashara unakuwa unatangatanga. Unakuwa hueleweki. Kwa mwaka mmoja unabadilisha kama mara tatu, hata mara nne unabadilisha.